Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mogadishu yazizima wakati bunge la Somalia likijiandaa kupiga kura kwa ajili ya rais ajaye, huku kukiwa na wasiwasi wa usalama na rushwa. Shirika la Amnesty International lasema wafungwa wapatao 13,000 wamenyongwa kisiri katika gereza lijulikanalo kama Kichinjio. Shirika linalosimamia riadha duniani lasimamisha mtindo wa wanariadha kubadilisha uraia ili kuwakilisha mataifa tajiri katika mashindano makubwa. Katika michezo, barua pepe zinazodai David Beckham ameudhika kwa kunyimwa cheo cha Sir zimezagaa katika vyombo vya habari. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab nchini Somalia limeshambulia msafara wa vikosi vya kulinda amani vya AMISOM nchini humo. Shambulio hilo limetokea karibu na mji wa Mahadei katika jimbo la Shabelle, kilomita 20 kaskazini mwa mji mkuu Mogadishu. Wenyeji wanasema mapigano ya kutumia silaha nzito nzito yaliendelea kwa karibu saa moja. Hakuna vifo vilivyoripotiwa. Wabunge na wale wabunge kuu wanajiandaa kupiga kura hapo kesho kumchagua rais, huku kukiwa na ulinzi mkali. Sehemu kadhaa za Mogadishu ziko katika hali ya hatari. Magari hayaruhusiwi kutembea na ndege haziruhusiwi kufanya safari zake. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi yuko mjini Mogadishu. Ferdinand, hebu tuelezee kidogo hali ikoje Mogadishu kuelekea uchaguzi hapo kesho?
Ulivyoeleza kwamba kuna hali ya taharuki, hata ninavyosema nawe hapa hivi dakika chache zilizopita nimesikia mlipuko hatua mbali kidogo kutoka mahali nipo, naendelea kudhibitisha ni nini ambacho hasa kimefanyika, lakini kwenye mtandao kwa wale ambao wanaishi hapa Mogadishu wanasema kwamba ni aina ya shambulio, huku taarifa moja.
Huyo alikuwa Ferdinand Omondi. Tunaomba radhi kidogo, najua tena masuala ya teknolojia. Hata hivyo, alikuwa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mji umefungwa, ulinzi ni mkali. Somalia haiko vitani. Hapana. Kinachotazamiwa nchini ni uchaguzi wa rais, lakini Mogadishu iko kwenye tahadhari kubwa. Mahali pa kufanyia uchaguzi pamehamishwa kutoka chuo cha polisi hadi uwanja wa ndege wa Mogadishu wenye ulinzi mkali. Sababu ni kuongezeka kwa vitisho vya usalama na rushwa. Ndege hazitaruhusiwa kutua au kupaa kutokea uwanja huu siku ya kupiga kura. Mfumo wa uchaguzi nchini Somalia umeharibika kama ilivyo miundombinu yake. Haina daftari la wapiga kura. Wabunge 329 ndio watakaomchagua rais ajaye. Lakini sasa tuhuma za rushwa zinatishia kuvuruga mchakato mzima. Kuna tuhuma nzito kutoka kwa wadadisi kuwa wabunge wengi wamelipwa mamilioni ya dola kushawishi upiga kura wao. Wanawake wengi zaidi watashiriki kupiga kura wakati huu, ikiwa ni robo ya kura zote za bunge. Hata hivyo, wanawake wawili waliotangaza nia ya kuwania urais, akiwemo Fatuma Daib aliyetangazwa sana, walijitoa. Watu wa Somalia wanataka uchaguzi ufanikiwe, lakini bado matumaini yao ni makubwa.
This process, I'm happy when I know it's successful and it's no war and it's no bombs and it's no trouble.
Kuhusu mchakato huu, nitafurahi nitakapojua kuwa umefanikiwa na hakuna vita.
Despite the question marks on the process, but we hope that this will be conducted in a successful way and in a peaceful way.
Licha ya maswali mengi kuhusu uchaguzi huu, tuna matumaini utafanyika kwa njia ya amani.
I trust our parliament members will take this into consideration.
Na waamini wabunge wetu watakuwa makini na hali hii.
We are in a critical time.
Tuko kwenye wakati mgumu.
Wananchi wa Somalia wanatumai kuwa kufanikiwa kwa uchaguzi huu utawaongoza kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020. Lakini kwanza nchi inahitaji rais na serikali inayofanya kazi. Ferdinand Omondi, BBC, Mogadishu.
Na ukitaka maelezo zaidi basi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Watu wasiopungua 20 wameuawa na 45 wamejeruhiwa katika shambulio la bomu nje ya mahakama kuu mjini Kabul nchini Afghanistan. Polisi wamesema lilikuwa shambulio la kujitolea mhanga lililowalenga wafanyakazi waliokuwa wakitoka maofisini na wakipanda mabasi ya kuwarejesha nyumbani baada ya saa za kazi. Rubaa za mahakama nchini Ufaransa zimesema rais wa zamani wa nchi hiyo Nicolas Sarkozy atafunguliwa mashtaka kwa kutumia fedha wakati wa kampeni yake kinyume cha sheria. Chama chake kimeshutumiwa kwa kujaribu kuficha matumizi ya euro milioni 18 katika kampeni yake ya kutaka kugombea tena urais mwaka 2012. Bwana Sarkozy amekuwa akikanusha mara kwa mara kwamba hakujua lolote kuhusu kutumia pesa za ziada. Bwana Sarkozy alishindwa na Francois Hollande mwaka 2012. Nyota wa mziki kutoka Marekani Madonna ameasili watoto wengine wawili kutoka Malawi. Madonna alifika mahakamani katika mji mkuu wa Lilongwe pale ombi lake la kuwaasili watoto mapacha wa kike wenye umri wa miaka 4 lilipokubaliwa. Madonna tayari ameasili watoto wengine wawili kutoka Malawi, Mercy James na vilevile David Banda. Gereza la Syria lililoko kaskazini mwa Damascus limepata jina la kichinjio kutoka kwa wafungwa wake kwa sababu ya idadi ya mauaji yanayoendelea. Shirika la kimataifa la Amnesty linasema kuwa karibu wafungwa 13,000 walinyongwa kati ya mwaka 2011 na 2015. Ripoti hiyo ya Amnesty ni kulingana na ushahidi wa wafungwa na walinzi wa zamani katika gereza la Saidnaya ambao wanasema kuwa wafungwa walinyongwa na miili yao kuzikwa katika makaburi ya jumla. Esther Kahumbi anaarifu zaidi.
Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria vimekuwa vikiendelea kwa miaka 5 sasa na kuchukua maisha ya zaidi ya robo milioni ya watu. Hili ni gereza la Kisiria ambapo shirika la Amnesty linadai kuwa wafuasi wa upinzani walifungwa na kunyongwa kwa wingi. Shirika hilo limesema kuwa lina ushahidi wa amri ya kuua kutoka ngazi za juu za serikali ya Syria.
Once or twice per week during the course of 5 years between 2011 and 2015, 20 to 50 prisoners are called upon.
Mara moja au mbili kwa wiki katika kipindi cha miaka 5 kutoka mwaka 2011, wafungwa kati ya 25 hadi 50 wanatengwa na kupelekwa hadi jengo tofauti katika gereza la Saydnaya ndani ya chumba cha chini ya ardhi na kunyongwa.
They are transported to another building on the grounds of Sednaya prison, huddled into an underground room, and then they are hanged.
Ripoti hiyo ni kwa mujibu wa zaidi ya wafungwa na walinzi wa zamani 80. Inaafikia kuwa kati ya mwaka 2011 na mwaka 2015 wafungwa kati ya 5,000 na 13,000 walinyongwa hapo na miili yao kuzikwa katika makaburi ya jumla katika ardhi ya jeshi karibu na mji wa Damascus. Amnesty inasema kuwa shughuli katika gereza hilo zilifikia viwango vya uhalifu wa kivita na dhidi ya ubinadamu. Na hii hapa kulingana na Amnesty ni simulizi moja tu kutoka kwa mkulima aliyefungwa katika gereza hilo kwa zaidi ya mwaka kwa kushiriki katika maandamano ya amani.
Wanapoleta chakula utadhani ni vita katika kila seli. Wanamtoa kiongozi wa kila seli au wengine wawili kwa kichapo. Unasikia sauti, roho yako inadunda, kisha unaanza kutetemeka wala huwezi kujizuia.
Na huyu ni Omar ambaye pia alikuwa amefungwa. Picha ya kushoto ni kabla ya kukamatwa, ile ya kulia ni muda tu baada ya kuwekwa huru. Uzani wake ulipungua hadi kilo 35. Awali serikali ya Assad imekanusha madai ya kuua au kuwatesa wafungwa. Shirika la Amnesty linasema kuwa liliwasiliana na serikali hiyo kuhusu madai haya mwanzoni mwa mwezi Januari, lakini halikupata jibu. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab nchini Somalia limeshambulia msafara wa vikosi vya kulinda amani vya AMISOM nchini humo. Shambulio hilo limetokea karibu na mji wa Mahadei katika jimbo la Shabelle, kilomita 20 kaskazini mwa mji mkuu Mogadishu. Wenyeji wanasema mapigano ya kutumia silaha nzito nzito yaliendelea kwa karibu saa moja. Gereza la Syria lililoko kaskazini mwa Damascus limepata jina la kichinjio kutoka kwa wafungwa wake kwa sababu ya idadi ya mauaji yanayoendelea. Shirika la kimataifa la Amnesty linasema kuwa karibu wafungwa 13,000 walinyongwa kati ya mwaka 2011 na 2015.
Shirikisho linalosimamia riadha duniani IAAF limepiga marufuku kwa muda mtindo wa wanariadha kubadilisha uraia ili kuwakilisha mataifa tajiri katika mashindano makubwa. Rais wa shirikisho hilo Sebastian Coe amesema mtindo huo wa wanariadha hususan wale kutoka barani Afrika kuchukuliwa na mataifa mengine unamaanisha sheria zilizopo hazina uzito tena. Mwakilishi wa Afrika katika baraza kuu la IAAF Hamad Malboub amesisitiza Afrika imegeuka kuwa soko kubwa la vipaji kuchukuliwa na mataifa yenye pesa nyingi. Miongoni mwa mataifa yaliyoathirika zaidi ni Kenya, ambayo wanariadha wake wengi wamekuwa wakichukuliwa kuwakilisha nchi zingine kwenye michuano mikubwa. Kwenye michezo ya Olimpiki ya mwaka jana mjini Rio, Brazil, wanariadha 23 wazaliwa wa Kenya walikuwa wanawakilisha mataifa mengine, baadhi yao wakiwa wamebadilisha uraia na hivyo kubeba bendera za nchi zilizowanunua. Bahrain ilinufaika zaidi na ununuzi huo ikiwa na wanariadha 9 wazawa wa Kenya waliowakilisha taifa hilo mjini Rio. Miongoni mwao ni chipukizi Ruth Jebet mwenye umri wa miaka 21 aliyevunja rekodi ya mbio za mita 3000 kuruka maji. Uturuki ilikuwa na wanariadha 6 kutoka Kenya akiwemo bingwa wa Ulaya wa mbio za mita 10,000 Yasmin Khan anayejulikana nyumbani Kenya kama Vivian Jemutai. Marekani ilikuwa na wanariadha 5 wazawa wa Kenya akiwemo mkongwe Bernard Lagat. Ili kufahamu zaidi kuhusiana na hatua hiyo ya IAAF, nazungumza na Elias Makori, ni mwandishi wa habari hasa wa michezo mjini Nairobi. Karibu sana Elias. Wanariadha wa Kenya na Ethiopia walianza kuhamia nchini Marekani zamani tu, baadaye wakaanza kuelekea mataifa mengine. Kwa nini IAAF inachukua hatua wakati huu?
Ni kwa sababu utapata kwamba wanariadha chipukizi sasa hivi ndio wanashawishiwa kubadilisha uraia. Ukimwangalia uliyemtaja Ruth Jebet, alihamia nchi ya Bahrain akiwa miaka 16, hata hakuwa amemaliza shule ya upili. Kwa hivyo utapata kwamba zamani ilikuwa ndio wanariadha walikuwa wanahamia, lakini kwa wakati huu utapata chipukizi zaidi, na tena sheria zenyewe zinaruhusu mwanariadha kubadilisha uraia kwa muda mfupi tu. Kwa hivyo utapata wanariadha wengi sana wameanza kuhamia nchi hizi, hasa Kenya na Ethiopia.
Elias, bila shaka wanariadha wenyewe wanataka kunufaika kwa kubadilisha uraia. Ni haki kweli kuwazuia?
Sio haki kuwazuia, lakini inaleta ushindani duni. Maanake ukiangalia ulivyotaja kwamba wanariadha takriban 25 walishiriki Olimpiki waliokuwa ni wa Kenya, lakini wameshiriki nchi zingine. Ukiangalia Uturuki wana 7, ukiangalia nchi ya Bahrain kuna 9. Sasa hivi Marekani nchi ya timu yao ya mbio za cross country ama mbio za nyika, utaangalia kwamba karibu wote ni wenye asili ya Kenya. Kwa hivyo nchi zingine zitaona kwamba kwani mashindano ya dunia ni Kenya tu. Lakini kwa upande mwingine ndio riadha ni biashara, michezo ni biashara, na kuna wanariadha wengi wenye hadhi kuu hapa nchini Kenya. Kwa hivyo sio vizuri kuwazuia, lakini lazima kuwe na sheria ambazo zitafanya kwamba sio rahisi sana unabadilisha nchi baada ya wiki 3 6 hivi.
Lakini Elias, kwa mfano tukitoa mfano tukizungumzia Kenya, kwani wameishiwa? Kenya bado inao tele pamoja na kwenda nchi zote hizo, tatizo liko wapi?
Kenya kweli ni wengi, tena la maana ni kwamba pamoja na kwamba wanahamia nchi za nje, wanabadilisha uraia, pesa ambazo wanazipata kule wanawekeza hapa nchini Kenya. Sasa hivi tunavyozungumza, Ruth Jebet ambaye ni bingwa Olimpiki ulimtaja, kutoka kule Bahrain, sasa hivi yuko kwenye kaunti ya Nandi, amewekeza kule, pesa zote anazileta hapa. Ni vizuri pesa zinarudi Kenya, lakini kweli lazima kuwe na sheria, isije ikawa kwamba kila mtu anaweza badilisha nchi kwa muda mfupi sana. Na tena ni changamoto kwa serikali hasa kuwapatia motisha hao wanariadha ambao wapo ili kuona kwamba hawabadilishi uraia, kwa sababu cha msingi kubadilisha kwa uraia ni kwamba hawaoni serikali ikiwashughulikia, hamna vifaa vya michezo, hakuna motisha, bado wana zile tax wanatozwa, yani ushuru kwa hali ya juu sana. Kwa hivyo serikali hawafikirii, ndio maana wanataka wengi waondoke.
Elias, unadhani kutokana na uzoefu na serikali za Afrika kama ulivyotaja tayari, unadhani hilo linaweza likabadilika kweli?
Hilo sioni likibadilika hasa hapa Kenya, manake ukiangalia uongozi wa nchi bado hawajashughulikia swala hili. Sasa hivi umuhimu kwao ni kuona kwamba watu wamejiandikisha kupiga kura, kampeni zinaendelea za uchaguzi, lakini masuala ya kimichezo, masuala ya wanariadha kuangalia kwamba hawatozwi ushuru mara mbili wanaposhinda kule nje na hapa nchini Kenya. Kwa hivyo kweli sioni mambo yao yakibadilika. Maanake wanasiasa ni wale wale tu, wanajifikiria wala hawafikirii maslahi ya wanariadha au wana michezo kwa jumla.
Shukran sana. Huyo ni mwandishi wa habari nchini Kenya, Elias Makori. Donald Trump anakabiliwa na mpambano muhimu sana mahakamani kuhusu amri yake ya kupiga marufuku watu kutoka nchi 7 zenye Waislamu wengi ikiwemo Libya, Sudan na Somalia kuingia nchini Marekani. Idara ya sheria ya Marekani imekata rufaa dhidi ya kuondolewa kwa amri hiyo kwa kusema kuwa irejeshwe tena kwa sababu za usalama wa taifa. Waliokosoa hili ni pamoja na kampuni kubwa za teknolojia kama Apple, Facebook na Google. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Rais Trump amerejea ikulu ya Marekani, White House, huku mustakabali wa moja ya amri zake alizotia saini bado haijulikani wazi nini kitatokea. Yeye anataka kupiga marufuku kwa muda mipaka yote ili wasiingie wakimbizi na usafiri kutoka nchi saba zenye Waislamu wengi. Lakini amri hiyo imezuiliwa na mahakama. Awali aliwaambia wanajeshi kwamba kudhibiti jambo hili ni kitu muhimu kwa usalama wa nchi.
We need strong programs so that people that love us and want to love our country and will end up loving our country are allowed in, not people that want to destroy us and destroy our country.
Tunahitaji mipango madhubuti ili watu wanaotupenda na wanaoitaka kuipenda nchi yetu waruhusiwe kuingia, lakini sio watu wanaotaka kutuangamiza na kuiangamiza nchi yetu.
Mahakama ya rufaa inatarajiwa kusikiliza hoja ya pande hizi mbili kuhusu marufuku kabla ya kuamua. Amri ya rais ni halali kisheria. Katika hoja zilizowasilishwa na pande hizo mbili, idara ya sheria imesema amri ya rais ni halali na ni uwezo wa rais kuamua nani anaweza kuingia nchini.
So was I dark? Are you trying to say I was dark?
Lakini jimbo la Washington na Minnesota, ambao ndio walioleta hoja hii ya kesi hii, imesema amri hiyo imelenga kuwabagua Waislamu, kitu ambacho kinakiuka katiba.
No?
When we first
Tulipoanzisha katiba kwa mara ya kwanza, moja ya mambo tuliyosema ni kwamba hatutakuwa na masuala yoyote ya kidini katika afisi, lakini sasa tena unaanzisha masuala ya kidini katika kuingia nchini. Hivi ni kinyume cha katiba.
This executive order was done in the
Was done in the
Amri hiyo imetolewa kwa
best
best interest protecting the American people.
nia njema ya kuwalinda Wamarekani. Ni jambo linaloungwa mkono na Wamarekani nchini, na tutaendelea kufanya kile alichokusudia rais kukitekeleza katika kuhakikisha kwamba nchi hii na watu wake wako salama.
And I think this is something that has broad support from American people from one coast to another. And we're going to continue to do what we have to as president committed to making sure that this country and its people are safe.
Kiasi cha kampuni za teknolojia 100 zinapinga amri hii zikidai kwamba zinahitaji utaalamu kutoka nchi za kigeni. Kwa sasa watu ambao Rais Trump anataka kuwazuia wanaingia nchini tena kwa haraka. Wote wamepitia vyombo vya uhamiaji na wana viza kamili za kuingia nchini. Hatimaye ni mahakama kuu ndiyo itakayoamua ni uwezo wa kiwango gani Bwana Trump anaweza kuwazuia. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa tuelekee viwanjani. Magazeti mengi hapa Uingereza leo yamechapisha habari kuhusiana na barua pepe ambazo inadaiwa David Beckham aliwaandikia wale ambao humhudumia katika masuala ya umma. Maelezo hayo inadaiwa yanaelezea namna Beckham alikerwa na kuchukizwa kwa kukosa kutambuliwa na kupewa cheo cha Sir, huku wengine mashuhuri wakitunikiwa cheo hicho. Msemaji wa Beckham amesema barua hizo pepe zimebadilishwa ili kutoa maelezo yasiyo sahihi. Tangu alipostaafu kutoka kandanda, David Beckham amekuwa akifanya kazi za kujitolea, hasa akilihudumia shirika la Umoja Mataifa linalohusika na maslahi ya watoto UNICEF. Urusi inaelekea haitashirikishwa katika mashindano ya dunia ya riadha kufuatia shirikisho la riadha duniani IAAF kuamua kuendeleza marufuku iliyowekwa wanariadha wa Urusi kwa kutumia dawa za kuongezea nguvu michezoni. Hata hivyo, baadhi ya Warusi huenda wakaruhusiwa ikiwa wanaishi katika mataifa mengine na baada ya kufanyiwa uchunguzi zaidi. Urusi ilipigwa marufuku na IAAF mwezi Novemba mwaka 2015 na huenda isiruhusiwe katika riadha kabisa hadi baadaye mwezi Novemba mwaka huu. Mashindano ya dunia ya riadha yatafanyika mwezi Agosti mjini London.
There will be
Hakutakuwa na kuwajumuisha tena hadi RUSADA itapoweza kuendesha shughuli zake. Hatua fulani zilifikiwa mwezi Mei na wakatakiwa kuacha kuchunguzwa, na ikiwa kila kitu kitakwenda kwa mpango, watakubaliwa kikamilifu Novemba 2017.
Haya yanamaanisha Urusi kama taifa au RUSADA. Hatupendekezi wahusishwe hadi wakati huo huo. Suala la kuruhusiwa kwa wanariadha wa Urusi ni jambo tofauti, kwa kuwa tangu mwezi Juni mwaka jana kulikuwepo na uwezekano wa wanariadha kuomba kushirikishwa katika mashindano ya kimataifa. Hilo bado lipo na wanariadha wa Urusi wanaweza kuomba na kushirikishwa hivyo.
Tom Brady, mchezaji hodari wa timu ya New England Patriots ambaye aliisaidia sana timu yake kupata ushindi katika fainali ya Super Bowl siku ya Jumapili, ametangaza kwamba jezi yake imeibiwa. Jezi hiyo ilikuwa imefungiwa katika chumba cha kubadilishia mavazi na aligundua imeibiwa mara tu baada ya mechi. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Watafiti wamefanikiwa kuwapiga picha sokwe wakitengeneza na kutumia zana hususan za kuchotea maji, kitu ambacho hawajawahi kushuhudia sokwe wakifanya. Utafiti wa sokwe hawa ambao idadi yao iko hatarini kutoweka huko magharibi mwa Ivory Coast umekuta kwa tabia ya ajabu wanatengeneza vijiti vya kuchotea maji na teknolojia yao inaaminika kuwa ya kipekee kwa kundi hili la sokwe. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Ujuzi wa kuokoa maisha. Mama na mtoto katika hifadhi ya taifa ya Comoé, Ivory Coast, wakionyesha baadhi ya tabia za kipekee kabisa. Ni msimu wa ukame, kwa hiyo kupata maji yaliyo mbali kwenye mashimo ya miti kama hii si rahisi. Wanatengeneza vifaa na kuvitumia. Ni aina nyingine tu ya utambuzi kuona tabia ya wanyama hawa ambao wanasayansi wanasema wana ubinamu na binadamu.
If you think they've got 98 to 95% same DNA as humans, they're very intelligent animals.
Wana asilimia 98 hadi 95 ya vinasaba sawa na vya binadamu. Ni wanyama wenye akili sana.
We've seen it working at Chester Zoo, working these animals, just the kind of things they can do, that different cultures of chimpanzees have learned different tools.
Tumeona hilo katika hifadhi hii ya Chester. Kwa utamaduni tofauti wa sokwe, wamejifunza aina mbalimbali za vifaa vya kutumia.
Kwa hiyo si jambo geni kukuta sokwe wanatumia zana. Wanyama hawa tayari wanajua kutumia vijiti kunasa mchwa na kuchovya kwenye mizinga ya asali. Lakini watafiti walivutiwa hasa na namna vifaa vya kunywea maji vilivyotengenezwa vizuri. Sokwe walichagua na kuchuna vijiti virefu na vyembamba na kutafuna sehemu ya mwisho kuifanya iwe na uwezo wa kufyonza maji. Hifadhi za wanyama hazina budi kuzielewa tabia hizi za asili za kuwatunza wanyama ili waweze kuwa wadadisi zaidi.
We give them small sticks,
Tunawapa vijiti vidogo kwenye eneo ambalo tumeweka mikate yenye asali, kisha wanatumia vijiti vyao.
an area where they've got honey where they bread, that kind of thing. They have to use their sticks, they have to make them into a certain way so they can actually put the stick in the hole and get the food out.
Hawana budi kufanya namna ambavyo itawasaidia kutumbukiza vijiti kwenye shimo na kutoa chakula ili kuimarisha tabia za asili.
So encouraging natural behaviours.
Huko mbugani, idadi ya wanyama hawa inaendelea kupungua kwa kasi kwa sababu ya ujangili na uharibifu wa mazingira. Matokeo ya utafiti kama huu yanaonyesha jinsi gani tunaweza kujifunza kuhusu tabia za sokwe. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, ni kuhusu amri ya kuwapiga marufuku wanariadha kubadilisha uraia. Tunaanza naye basi Shaaban Bigir. Utamwona hapo Shaaban Bigir huyo. Yeye anasema ni vizuri ila kila nchi ifanye jitihada binafsi za kuinua vibaya vya wananchi, vipaji vya wananchi wake kuliko kusubiri jitihada za taifa jingine, na pia itarudisha uzalendo kwa wanariadha. Aquino Msombe anahisi kwamba itawakosesha ajira watu wengi, hasa wanaotoka nchi maskini na wana uwezo mkubwa katika mchezo huo. Na vile vile Lucas Alberto Mseti anasema nimesikitishwa sana na kitendo hiki cha shirika la riadha duniani. Hakika maamuzi haya yatawanyima fursa wanariadha mbalimbali. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Mpaka hapo tumefika mwisho wa matangazo yetu, na watakieni nyote mlale unono.